Nakaa Masaki
Mm.
yani kukopo yani ukishuka kabisa nje kama unaenda Koko huku, kwa sababu ni very close na beach huku Koko.
Mm.
Unatembea tu unaanza kushukashuka kwenye majabali majabali mpaka unafika Koko, kwenye michanga michanga, bahari hii hapa. Hata kuwa kuna sehemu ambako kuna vi nini vi hivi, tunajua kule kuna baa kubwa kubwa ambazo hata saa ngapi unakuta zinafanya kazi saa usiku nini nini. Mwanangu akwepo amekaa yupo na marafiki zake, unajua tena wana watu wanakunywa kunywa bia vijana, ukisha kuona vihela hela, alafu sana anavyoambiwa kafara yake haijafanikiwa, alikuwa kama kwenye hali fulani hivi ya kuwa confused.
Stress kidogo zinambana.
Ne?
Mawazo kidogo yanamjaa.
Mawazo anamjia hapa, anakuja kuona mbona wakati mama anafanya vitu vyake vilikuwa vinaenda sawa, mbona mimi vyangu vinanipinga? Ehe, nitafanyaje? Kama tu ile ajali ambayo nimepata gari ikabogojoka vile, naambiwa ilikuwepo ni warning. Haya, kwa hiki nilichokifanya kafara imepatikana, kitanipata nini? Umeona bwana,
Ndio.
yupo zake anapata bia moja baridi, nyingine moto. Unaambiwa watu waliona mkuki,
Mkuki?
mkuki, yani mkuki unapita, ulimtoboa hapa kwenye koo shingoni,
Umemtoboa huyo kijana.
ulimtoboa huyo kijana ambaye mimi nimezaa naye na ni mtoto wa mwanaume wangu,
Mm.
ulimtoboa hapa kwenye koo hapa panapo kiroho kinapodunda hapa, sijui kiroho sijui nini,
Mm.
ukambananisha kwenye ukuta ambao alikuwa akaegemea. Mimi napigiwa simu, nipo nyumbani, napewa ile taarifa. Mimi nilikuwa sielewi wanaongea kitu gani. Naambiwa unaweza ukaja Masaki sehemu fulani. Nikaambia naweza kuja kwa sababu mimi nilipokuwa sio mbali,
Mm.
sikuambiwa chochote.
Na haijulikani mkuki huo umetoka wapi, umerushwa na nani?
Haujulikani. Watu waliuona mkuki ambayo inaonekana, yani kwa akili ya kawaida mtu anaona kabisa mkuki umerushwa na mtu ambaye alikuwa eneo lile lile,
Mm.
lakini direct katika ile meza walivyokuwa wamekaa watu wanalewa na marafiki zake, alichomwa yeye peke yake kwenye koo hapa kwenye dude la koo.
Yani na mkuki ulivyokuwa mrefu vile yani.
Nakwambiaje, ule mkuki ulimkamatisha kwenye ukuta, kwenye nguzo ya ukuta.
Mm. Mm.
So unajua hizi basi hivi zimejengwa jengwa, unakuta kuna ukuta mkubwa alafu kuna dude fulani hivi zimepita kama meza, lakini ni zege lina tiles.
Ah, ah.
Sasa yeye alikuwa amekaa karibia na hili dude la kuegemea ukuta,
Mhm.
ndio akachomwa. Mimi sikuelezewa lolote, nimepigiwa simu, unaweza ukaja sehemu fulani kuna tatizo.
Mm.
Nikasema ndio naweza kuja. Na saa hizo mimi nilikuwepo na chati naye, namuelekeza swala la kukaa kunywa pombe halitofanya hili swala lifanyeje liishe.
Mm. Mm.
Kweli skendo zinasemekana zinaanzia Goba sasa hivi mpaka anakokaa yeye sasa.
Mm.
Lakini kule mimi ambako nimehamia hiyo skendo haijafika kwa sababu bado mazingira ya kule watu hawajamuona.
Ah.
Kwa hiyo mimi nikawa namuelekeza, ukikaa kwanza kunywa pombe vile hatutofanya nini. Mimi mbona kuna muda mambo mengine alikuwa hayaendi sawa, lakini baadaye anakaa sawa. Usipagawe, ukipagawa ndo tutaharibu. Sawa sawa mpenzi, tumetoka kuongea.
Mm.
Mimi natoka zangu pale na gari yangu nafika, nakwambia nakuta watu wametolewa, wamezungushiwa uzio, watu wanapiga piga picha, polisi wapo. Sikuamini mimi nilichokiona kwenye macho yangu, sikuamini.
Eh bwana.
Hata ningekuja kuhadithiwa ningeona mimi ni ndoto ananihadithia.
Mhm.
Yaani hata angekuja kuniambia nani, mimi vile vitu visingeniingia kwenye akili yangu hata mara moja.
Yaani mkuki ule ndo umembana kwenye ukuta sasa, kama ni mtu ambaye ameshikiliwa amekabwa.
Yaani kama kitu umembana kwa kwamba umembana kwa kumchoma, sio kwamba umembana yani umemfanyaje au umejikunja umembana, yani umetoboa kuanzia huku mbele sehemu, sio, unanielewa?
Mm. Nakuelewa.
Yaani ule mkuki umetoboa, alafu ulipotoboa ukatokeza nyuma huku ukamshikisha kwenye ukuta.
Yaani ananing'inizwa.
Haja alikuwa amekaa kwenye ile stuli ndefu, maanake kama ameegemea.
Ah, okay. Okay. Ehe.
Lakini sasa watu wanavyoamini kwamba mtu yaani huu mkuki kapigwa na mtu ambaye yuko around.
Yaani kuna mtu ambaye alijificha sehemu labda ndo akarusha ule mkuki.
Ehe. Na ndio kila mtu alivyofikiria, lakini mimi nikajiuliza Kwa nini mkuki?
Mm.
Mtu angetaka kumuua angempiga hata risasi
Mkuki mjini Masaki,
au angemvamia hata mapanga. Kwa nini mkuki? Tuanzie hapo, kwa nini mkuki?
Alafu mkuki mjini Masaki kabisa.
Unasema
Yaani amepigwa na mkuki alafu ni town yani.
Mjini ndio, alafu sio kwamba useme miaka ya 70. Hivi unapigwa mapiano huu hapa, mtu anauliwa na mkuki,
Aisee.
sio kitu cha kawaida. Mimi nikawa nakataa, yaani kwenye roho yangu nakataa, hapana, sio mtu ambaye anataka kumuua huyu eti ampige na mkuki. No, sio kweli. Hapa kuna aina, kuna kitu nyie hamjakijua. Aziza anapagawa, Aziza anapagawa. Sasa hivi najiuliza kama huyu tu, labda kama ndo huyo mama aliopelekwa huko, ndugu zake ndo wameamua kufanya hivi, mie kinanipata nini? Nakaa napata mawazo. Mwili umetolewa pale, umewekwa, umepelekwa sehemu ya kuhifadhiwa kwa uchunguzi.
Aha.
Kama masiala hayupo,
Yaani alikwenda na maji kabisa, yani alikufa.
Alienda na maji, hakuna cha ulinzi aliyowekewa, hamna cha nini, kitu ambacho mimi kikazidi kunifanya niamini kabisa hapa pana nguvu za giza mzito na ushirikina mzito. Ni kwa jinsi yule alivyokuwa na ulinzi, kiasi kwamba ingekuwa ni mazingira ya kawaida angeshtuka, umauti usingekuja kumpata kwa hali ile.
Okay.
Ushaelewa eh? Watu wanajaribu kusema imekuwaje, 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 mkuki, mtu kafanyaje, mtu kafanyaje, katikati ya watu vile. Kwa nini kwanza mkuki?
Na kwa nini yeye peke yake?
Angepigwa risasi ningejua kweli, labda akachukua mke wa mtu huko, labda vijana wenzia wampende, ana mafanikio, labda kuna mtu ana chuki na mimi, labda yani kuna kitu tu, lakini kwa nini iwe vile? Ikawa sintofahamu na haha, sina amani.
Aha.
Nikiwa tumetoka pale, tumeenda kupeleka mwili, tumeandika polisi, tumechukua maelezo, marafiki zake wamechukuliwa maelezo, nipo zangu hivi na vile. Akaja Shadia. Shadia ananiambia hii ni vita, hii vita na uwe makini kweli, na tunavyoongea hivi sasa hivi atakiwa uondoke Komoro.
Vita imekuwa kubwa.
Vita imekuwa kubwa, na kwambia mkuki umetoka Shinyanga.
Umetumwa huo.
Yaani vita hapa, yaani watu wanakupigia mkuki kama missile. Hawaji huko huko waliko, na mkuki unakupata uliko na unakutoa roho Shinyanga,
Na unakupata fresh kabisa.
na unakupata fresh, unakuchambua katikati ya watu 100, unauliwa wewe peke yako.
Hao wazee ni hatari.
Yani na ni watu yani ni wanapodai kijiji chao kipo mwishoni, kwani vijiji vya mwisho mwishoni huko mwa Shinyanga na Mwanza. Ndio Shada anakuja kuniambia, yani sio pa kuweka wewe na familia yako, yani hii ni vita mbaya mmeitangaza. Saa hizo nakwambia Aziza haelewi, presha inampanda, hana anachokielewa,
Yupo na kichanga sasa wakati huo.
yuko na kichanga. Mimi ndo nachanganyikiwa, advertise nimeshaiona, na sio tu advertise, mimi naweza nikawa nimeshiriki 70%.
Mm.
Unaona sana la ukiona mwenzio ananyolewa.
Unatia maji.
Ehe, mimi ndo nimeshiriki mipango, nimeisuka mimi, na tu sio mimi kuisuka, mimi mpaka ule mtoto kuja kuingia kwenye yale mazingira pia ni ushawishi.
Chanzo ni wewe.
Alafu sio tu kwamba wana dukuduku la mtu wao, maanake taarifa watakuwa wanazo mpaka na ule mvula mwanaume wao nilihusika, mpaka na mjukuu wao nilihusika. Maanake ni watu ambao wamejipanga,
Wako vizuri.
wako vizuri, wanachokitaka pale ni kulipa kisasi, wamechoka. Mambo sasa ndo anapokuja kufanyaje, mambo yanapozidi kuja kuwa ya moto, mimi ninavyotakiwa huo muda mfupi wa mimi kujiandaa sasa kwenda hiyo safari ya Komoro, ulipigwa mshale, yani mshale ulikotokea haifahamiki, lakini ulinikosa ukavunja kioo cha dressing table kile.
Wakati ukiwa unajiandaa.
Mshale unatokea ndani ambao wewe haujui ulikotokea.
No.
Unajua mshale ule mshale Unagonga kwenye dressing table gorofani, haujui ulikotokea.
No. Hatari.
Umeona bwana? Aziza hapo presha imempanda hoi hoi, hata kubeba mtoto hawezi. Shadia ndo kambebea mtoto, akaniambia mwamshe binti yako, akachora duara pale na unga, tukasimama fumba na kufumbua, tupo Komoro, hapa kaliki da pameharibika. Yaani watu hao waliokuja kuchukua mwili wao wamepagawa.
Ni watu hatari.
Ni wale watu wa uchawi wa kukutumia radi radi na kubabazia na kuchana kati kati.
Watu hatari kabisa.
Watu hatari. Sasa jambo ndio linaanza kuwa vita, jambo linaanza kuwa vita, vita kweli.